Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwenye ujumbe ambao kauandika Fantana siku ya jana kupitia akaunti yake Instagram na kwenye Snapchat baada ya kuwa Diamond Platnumz kamuoa Zuchu officially kabisa. Sasa Fantana anasema kwamba kwa sababu Fantana by the way alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, zimesha kutolea hiyo story na kwa wale ambao tunafahamu tunalifahamu hilo, basi Fantana anasema Diamond kuoa kwake sio shida. Fantana anasema kwamba sitolipa kisasi kwa namna yoyote ile, kwa sababu Fantana anasema daima Diamond Platnumz hatokuja kumsahau Fantana kwenye maisha yake. Anasema Fantana kwamba hiyo ni kitu ambayo kwake inatosha kabisa, kwamba as long as Diamond Platnumz hatokuja kumsahau Fantana katika maisha yake, kwa jinsi ambavyo penzi lao na Fantana lilivyokuwa, Fantana anaamini kwamba Diamond Platnumz hawezi kumsahau Fantana katika maisha yake. Basi Fantana anasema hiyo kitu kwake inatosha kabisa. Sitolipa kisasi kwa sababu naamini Mwenyezi kwamba sitolipa kisasi kwa sababu naamini daima hautokaa unisahau mimi katika maisha yako, na hiyo kwangu inatosha. Kwenye maoni ya watu hapa, huyu akaja akasema kwamba wasi forget yeye ni nani bwana na midomo yake mipana kama huyu akaja akasema kwamba huyo Zuchu asubiri nyumba kwamba huyo Zuchu asubiri nyumba nyingine. Huyu akaja akasema hata ukiwa wewe unaweza kumsahau Fantana. Huyu akaja akasema wenzako waolewa, wewe huolewi kwa nini? Huyu akaja akasema pia kwamba mzee anakwambia ile midomo ni mitamu hatari. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz anakwambia ile midomo ya Fantana ni mitamu hatari, kwa sababu kwamba yule mzee ni Huyu akaja akasema pia kwamba haya, akasemaje jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna kulipiza kisasi kwa sababu hautawahi kunisahau na hiyo inatosha. Hapa watu by the way wanatafasiri kile ambacho Fantana kakizungumza. Huyu akaja akasema pia kwamba asijali, tayari talaka moja imeshatoka. Sasa magoli ni sisi. Sasa magoli ni sisi 1-3, bado 2 tukomboe. Dakika ni ya 88, kipindi cha lala salama. Huyu akaja akasema pia kwamba kwamba amka utakojua wewe, toa sura yako hapa ya matakataka, sura ndefu kama so wamemtukana huyu aliyesema eti kwamba tayari talaka moja imetoka. Kwa sababu kwamba hivi ndo nyie mlisemaga huyu akaja sasa pia kwamba mlishaambiwa chezeweni mkimaliza mkwende. Anasema kwamba sasa unaandika andika nini? Anasema nenda zako huko. Huyu akaja akasema kagoma kwenda, kwa sababu kwamba shangaa sasa hayo ni manini. Anasema asimsahau kwani yeye ni nani? Hebu aache kumtisha bwana. Huyu akaja akasema kwamba he, never forget nini? Mbona hivyo? Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe ni kweli bwana alitoka na Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema wamepitia mengi na Diamond Platnumz, so hawezi kwamba hawezi msahau kisa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba sijaelewa pointi yake, kwani anataka nini? Na hata sahaulika, kwani yeye ni baba wa taifa au maana kwamba au maana Mkapa tu tushamsahau, tunakumbuka kwenye matukio muhimu, tunamkumbuka kwenye matukio muhimu, sembuse yeye. Huyu akaja akasema pia kwamba alifikiri lile kalio Diamond Platnumz litamtisha, wakati jamaa si vitu vyake kabisa. Huyu akaja akasema huyu naye kachunda kama mie, atulie zake tu huko. Anasema kwamba tunaoa saizi vitoto vya 2000. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu makalio kwamba makalio kwenye ndoa hayanaga nafasi, kwa sababu kwamba hayana hiyo ilikuwaga zamani, walitunyanyasa sana hawa watu na makalio yao.